Kwa sababu ni mdogo wako na ni Makonde mwenzako vile vile, njia moja. Na kama amekifanya kitu cha kukukera wewe, ili mradi unataka kumkomoa, basi usimkomoe ama usilipize kitu ambacho ulichofanyiwa nyuma kwa ajili ya kutaka kumkomoa mtu mwingine. Harmonize, huyo ni Ibraah, umempa changamoto kubwa sana for these times.
Mzee ni aje?
Safi kabisa ndugu yangu, sijui inakuaje.
Shwari bwana, huko mtandaoni kumekuwa kwa moto kweli kweli, mara baada tu ya msanii kutokea Konde Gang, namzungumzia Ibraah Chinga, chizi kabisa kama katoroka Mirembe, kuandika waraka mmoja mrefu sana na kudai kwamba anahitaji mchango wa Watanzania kutokana na mambo ambayo anayapitia akiwa pale Konde Gang. Labda nikusomee kidogo kuhusiana na kile ambacho Ibraah amekiandika na kusema kwamba da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza, hata ukiwa na jelo buku nisaidieni wangu. Mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia ni kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa chochote, lipa namba ni hii hapa. Akaweka lipa namba pale, alafu akawataka Watanzania waweze kumsaidia kuweza kuipata hiyo bilioni 1 ili aweze kujivua pale Konde Gang. Unafikiri hili limeweza kutokea kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona pale Konde Gang walikuwepo wasanii wengi wamepunguzika, wakabaki wenyewe wawili, hii Chinga pamoja na Konde, wote wa kusini. Nini tatizo kwa Konde Gang na mpaka Ibraah kuandika waraka mrefu kama huu kuwaomba Watanzania waweze kumchangia bilioni 1? Ukiwa kama mdau wa muziki pia mtu ambaye anafuatilia tasnia kwa ukaribu, unaweza ukalizungumzia vipi?
Kwanza ningependa kutoa pole Konde Gang nzima, alafu ningependa kumpa pole ndugu yangu Ibraah ama machinga mwenzangu ama Makonde mwenzangu. Changamoto katika dunia, changamoto katika maisha, changamoto katika kazi zako ndo hizo. Na kingine ambacho nilichokuwa napenda mimi kuzungumza, labda niseme hivi, mabrother ambao mnaotugaia support ama mnaotoa support kwa vijana wenu wadogo zenu, nilikuwa naomba sana mwe makini kuwaandalia vijana miamko mizuri. Na maanisha umeamua kumsaidia mtu, ndugu, jamaa na marafiki na wazazi wanajua kabisa mwanetu yupo sehemu fulani anasaidiwa, mwanetu yupo sehemu fulani anafanya kitu hichi, basi unakuwa unaweka tegemezi la watu kwa sababu wanajua ndugu yao yupo sehemu fulani, na tegemezi ambalo unaloliweka linakuwa endelevu kutokana na mtu anabadilisha maisha ya familia yake kutokana na sehemu aliyokuwepo. Just imagine, ndugu mtangazaji, mimi leo hii sina kazi, ila familia yangu naishi katika maisha magumu, kula kwao, kulala, sielewi, ila namwomba Mungu siku moja akinipa nitafanikiwa. Anatokea msaada wa kunisaidia kunipeleka sehemu, naanza kupata riziki ndani ya miezi miwili mitatu. Mimi kama mwanadamu siwezi kukubali watu nilioacha nyuma yangu mimi waishi maisha magumu, hali ya kuwa mimi kidogo Mwenyezi Mungu kafanya alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo nitachukua mazingira niyabadilishe. Kama nilikuwa wanakaa nyumba ya kupanga ya shilingi 35,000, nitachukua nitahamisha, nitawapeleka sehemu ya 150,000 kutokana na jua kiwango changu ama kipato changu kinaingia vipi. Lakini pale itakapotokea wewe ambaye unanisaidia mimi unakuja kunipa mitihani mizito ambayo sijaitegemea na ya ghafla, basi huku nyuma pia tambua nitakuwa nimewaangusha watu wengi na utanipa mimi stress nyingi sana. Nifanye nini? Mwisho wa siku vijana sisi ndo inatokea kijana anakuwa anapoteza kutokana na stress, anakuwa ni mtu ambaye haeleweki kutokana na mawazo, mnywa pombe nyingi, anabadilika maisha yake. Mwisho wa siku nafikia hatua kuna maisha mabaya kabisa, na mwisho wa siku hata uteja, kutokana unampa stress mtu ambaye uliamua kumsaidia kwa kipindi ambacho ulichomtoa na akajihisi sasa mimi hapa hii sehemu niko fact na nilipo real. Konde, nilikuwa napenda nimwelekeze brother Konde juu ya huyu Ibraah. Kijana bado mdogo sana, na kijana anahitaji misaada sana. Na vijana sisi tupo katika kukosea pia tupo. Sio vijana tu, binadamu wote, hakuna aliyekamilika bro. Hakuna binadamu aliyekamilika. Sasa Konde, naomba kama Ibraah amefanya kosa, Basi jaribu kulifikiria ile kosa lake linafaa kuhukumiwa kwa hicho kitu ambacho unachokifanya, kwa sababu ni mdogo wako na ni Makonde mwenzako vile vile. Njia moja. Na kama amekifanya kitu cha kukukera wewe ili mradi unataka kumkomoa, basi usimkomoe ama usilipize kitu ambacho ulichofanyiwa nyuma kwa ajili ya kutaka kumkomoa mtu mwingine. Harmonize, huyo ni Ibra, umempa changamoto kubwa sana for these times. Na hizi ni changamoto tu. Ina maana kwamba akijitahidi kuuvuka huu mtihani leo hii unaompa, akishakuja kuuweka, akija kukaa pembeni huwezi jua, alafu kuna leo na kesho. Haya maisha, hakuna mtu ambaye aliyejiandalia kwamba atakuwa mtu hivi mpaka mwanzo mwisho. Maisha kama gwaride, kuna watu ambao tunawaona for these times walivyokuwepo na tunajua maisha yao ya nyuma ama maisha yao yaliyopita yalivyokuwepo. Kwa ina maana binadamu kama binadamu, na isitoshe ni brother, alafu dogo janja. Kikubwa kama msaada upo wa kumsamehe, inabidi asamehewe tu, kwa sababu haitakiwi mpaka inafikia hatua Ibra kuomba misaada katika social media. Unaomba, mimi nimetuma bro, nimetuma 3500.
Kuomba jelo za Watanzania.
Nimetuma shilingi 3500, nilikuwa na shilingi 4000 katika simu yangu. Nimetuma shilingi 3500 kwenye namba Mixx by Yas. Naweza hadi nikakutajia kodi, naweza kukutajia kila kitu ambacho imeniuma, sina kitu na sio kutuma leo tu, nitatuma tena kesho au nitatuma muda wote nitakapopata hela.
Sasa watu wanajiuliza kwamba Harmonize yeye alitoka Wasafi akawa analalamika kwamba Diamond amemlipisha sijui milioni 600 sijui nini nini, akawa anasema mikataba inanyonya na vitu kama hivyo. Kwake yeye mbona pia watu wakitoka wanalipishwa bilioni, Ibra analipishwa bilioni 1.
Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua ipo hivi, mwanadamu siku zote mbaya yule anayeweka kisasi moyoni mwake. Kwamba mimi si nilifanyiwa hivi, basi na mimi ngoja nimfanyie hivi. Ah, uwezi ukakidhi mahitaji yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka hivi, mimi nilifanyiwa hivi, alafu mimi ngoja nifanye hivi. Kufanya kwako hivi inaweza ikawa ndo msaada mkubwa katika maisha yako. Kufeli kwako usije ukafeli kamwe. Ogopa sana mtu anatoa machozi kwa shida anazozipitia, alafu wewe ukiwa msababishaji. Konde Boy ujue tulimwonea huruma sana na tulimbeba sana kipindi alivyofanyiwa yale mazingira na Mondi. Watu kibao wakatokea kumchukia Mondi, watu kibao wakatokea kufanya hivi, watu kibao wakawa wanatoa machozi kwa sababu ya kwake. Na yeye mwenyewe anajua hali gani aliyopitia kwa kipindi kile. Sema kwa sababu mziki anaujua na yeye alikuwa mkubwa kuliko na ujue Ibra bado dogo janja, na kwa muda huu atakuwa anapata changamoto kubwa zaidi. Si unaona? Kwa hiyo ina maana atampa stress. Ina maana kama yeye alifanywa vile na kuna watu ambao walikuwa wanampa support na fresh ikawezekana. Sasa ina maana watu wanajiuliza mbona ghafla? Alafu kwa nini iwe hivi? Na ni mtu ambaye ndio alikuwa tunajua kwamba atamfikisha mbali zaidi. Sawa, dogo janja huenda amefanya makosa ama ameona kuna kitu ambacho kitachoweza kumsaidia zaidi ya Konde Boy. Angemweka chini na kumweleza inakuwaje 1 2 3. Basi sio swala, si umeamua, nipe 500 tu. Sio swala la nini. 500 yenyewe nenda kufanya mambo yako mdogo mdogo utakuwa unanipa. Yule wa nyumbani.
Yeye mwenyewe amesema hajawahi kufikisha hata robo ya B, maanake 500 ni nusu. Labda robo ya B ni 250. Hata 250 hajawahi kufikisha. Leo hii anatakiwa B.
Ni makosa makubwa sana Makonde mwenzangu amefanya Konde Boy, kwa sababu unajua ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tunavyoishi, si unaona hivi, unaona tunajishaua shaua tunajilambalamba lakini kuna watu wanatutegemea nyuma yetu. Yule yule Ibra unamwona yule mara life na changamoto kama na, kuna mstari wake mmoja anakuambia hivi, yani kama maisha ni boti au vipi, hakuna mtu yote atakayebakizwa feri. Yani boti itapita, itaondoka, itarudi tena, itamchukua, itaondoka. Kwa hiyo kuna watu nyuma wanamtegemea yule yule unavyomuona vile, kuna watu nyuma wanamtegemea, awe wachumba zake, awe na familia ya watoto, awe na baba zake wadogo, awe na wajomba zake na baba yake na mama yake. Yani kuna watu ambao wana.